Mke wangu umependeza sana, yaani mpaka nakuonea wivu ujue.
Si kweli, utakuwa unanipamba tu. Mbona nimevaa kawaida?
Nitamchinja yeyote yule ambaye atakuwa karibu na wewe, yaani natamani kabisa muda wote nishinde kazini kwako.
Maneno yako ni mazuri sana, lakini sidhani kama unaweza ukafanya hivyo.
Unadhani mimi namuogopa mtu? Na kinachoniuma roho ni kwamba pale ofisini kwenu kuna vijana wengi sana.
Mme wangu, ungekuwa unayaishi maneno yako, mimi ningekuwa nina furaha sana.
Unadhani natania mke wangu, yaani muda mwingine wakati wa mchana karoho huwa kananiuma sana, yaani ndio maana huwa nakupigia hadi simu, huwa nahisi kabisa labda kuna jamaa atakuwa ameenda kukuiba.
Unaniongopea tu. Hebu vaa viatu tuondoke, maana tunachelewa tu.
Mke wangu, mimi nilikuwa nasubiri chai, kwani chai umeshaandaa?
Hapana mme wangu, sijapata muda wa kuiandaa chai, ila nilisuggest tungepita hotelini tunywe chai.
Mke wangu, hayo maisha mimi sipendi kabisa, yaani ya kuishi kama vile mpangaji wa chumba kimoja na wakati nina kwangu sipendi kabisa, yaani napenda chai ninywe nyumbani kwangu na sio kunywa hotelini.
Mme wangu, nisamehe. Mbona siku nyingine huwa nakuandalia chai, ni mara moja moja sana ndo huwa tunachukua hotelini.
Hata hiyo mara moja moja mimi sipendi kabisa nile vyakula vya hotelini, natamani sana nile kwangu na sio hotelini.
Naomba nisamehe mme wangu, hilo limeisha.
Kwanza huu mwezi wa sita bado unatafuta tu mfanyakazi wa ndani, kwani kuna ugumu gani kutafuta huyo mfanyakazi wa ndani ambaye angekusaidia baadhi ya majukumu yako? Maana naona kabisa kuna majukumu yamekuelemea, kama tu kuandaa chai asubuhi unashindwa. Sasa si bora tu ungetafuta huyo mfanyakazi, maana yake muda unaenda tu bado mfanyakazi hatujampata.
Mme wangu, yaani wasichana wa kazi wapo wengi sana.
Kumbe wapo wengi, sasa unafeli wapi? Si umchukue tu mmoja aje atusaidie hapa kazi.
Shida yangu mme wangu, mimi natafuta dada wa kazi na sitafuti mke mwenza.
Kwa nini umeamua kuongea hivyo? Mke mwenza ukimaanisha nini?
Ina maana nyinyi wanaume hamjui au mnataka kutufanya sisi hatujui?
Amjui nini? Mbona unanichanganyia mada? Yaani mpaka saizi bado sijakuelewa.
Basi tufanye tubadilishe, tutafute houseboy na sio house girl.
Hivi kweli kabisa inakuja akilini mtoto wa kiume tumfanyishe kazi za kike?
Basi na mimi house girl ninayemtafuta usubiri mpaka nitakapompata ndipo aje hapa.
House girl wa aina gani huyo ambaye unamtafuta muda mrefu hivi?
Mimi natafuta house girl mwenye sifa moja tu.
Sifa gani hiyo?
Nataka house girl asiwe na sehemu za siri.
Kweli mke wangu huyo huwezi kumpata, embu twende tukanywe chai hotelini.